Inakazia wachezaji, Yanga inakazia wachezaji. Je, ni wakati sahihi kwa hivi sasa kwa haya mashinikizo ya yule anayemsimamia Clement Mzize, Yasmin Razak, kwamba je, Young Africans imwachie? Kwenye laini hapa ninaye Dr. Jonas Tiboroha. Tiboroha, kwa namna ambavyo unavyoona wewe, ni wakati sahihi hili linalozungumzwa kwamba Young Africans iko roho mbaya kukazia wachezaji ni sahihi kwa hivi sasa? Young Africans ina mkataba na Clement Mzize, kumwachia aondoke, kwa namna ambavyo wewe unavyotazama,
Hilo swala mbona rahisi sana chuma cha Mjerumani kujibu.
una maana gani?
Maana yangu ni kwamba mchezaji anapokuwa contracted na timu au kuwa na mkataba na klabu, huyo mchezaji ni asset ya klabu. Kwa klabu ndio inayoamua lini, wakati gani na namna gani.
Kwa haya ambayo anaendelea kwa hivi sasa kwamba Young Africans ina roho mbaya, haitaki kumwachilia mchezaji, anaonekana anayemsimamia Clement ndiye anasema haya. Hii inakuwa ina maana gani?
Kwamba Yanga na roho mbaya,
Yanga ina roho mbaya, haitaki kumwachilia Clement wakati ofa nyingi zimekuja.
klabu ndio inayojua mchezaji wake ana thamani kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu ya investment ambayo klabu inaiweka katika kumjaribu kumkuza huyo mchezaji. Nitoe mfano tu rahisi ambao watu wengi wanaweza wakashindwa kuelewa, na wanashindwa kuelewa kwa sababu hawafuatilii trends za mpira duniani. Sehemu yoyote ambayo transfer imekuwa rahisi ukaifanya kwa kitu kinachoitwa homegrown project au homegrown talent. Klabu yoyote inayonyanyua kipaji kutoka chini mpaka kikaonekana duniani kikatakiwa, kipaji hicho huwa hakiuzwi kwa bei rahisi, especially kipaji hicho kinapokuwa kina perform kisawasawa. Kama mnafuatilia trend za transfer za mwaka huu, mnaweza mkaangalia wachezaji ambao wamenunuliwa kutoka vilabu fulani Ujerumani kwenda vilabu fulani Uingereza, mmeona bei zao.
Ndio.
Mmeona bei za wachezaji wanaotoka Ureno kwenda timu za Uingereza au wherever, mmeziona bei zao. Hata Afrika ni hivyo hivyo. Kwa hiyo klabu ya Yanga inafahamu thamani ya Mzize tangu imemchukua kutoka Iringa na kumleta Dar es Salaam akiwa kikosi cha pili, akaingia kikosi cha kwanza, na sasa hivi ni mmoja wa very talented players ambao tunaona kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa. Huyu mchezaji anayejua thamani yake vizuri kuliko mtu yoyote anayejiita meneja, anayejiita agent, anayejiita whatever intermediary, ni klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga inajua imespend kiasi gani kumtoa Clement alikokuwa along the ranks mpaka sasa hivi yuko kwenye level ambayo anatakiwa all over Africa, Ulaya, Asia. Tunaona mikataba inaamini contract zinaletwa mezani kwa sign. Yanga ndio watakaoamua. Sasa unaposikia, mimi nimefuatilia, mimi nasikia kuna mkataba ule, Yanga walipata deal, Yanga wakawa wako tayari kuuza, inasemekana management kagoma. Mimi mwenyewe nikashangaa, nikasema Young Africans wanashindwa kumuuza Mzize kwa sababu ya management. Mimi sikuelewa, lakini kwangu mimi kwa akili ya haraka haraka, sio kweli kwamba Yanga wanaweza wakawa walishindwa kumuuza, huenda terms hazikuwa sawa. Naweza nikakupa mifano mingi sana ambayo naitambua mimi, ambapo kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye transfer kama hii inapotokea, Yanga haiongei na meneja wa mchezaji.
Kwa nini?
Yanga inaongea na timu inayotaka kumnunua mchezaji. Meneja wa mchezaji ataongea na timu inayotaka kumnunua mchezaji, kwa sababu yeye mwisho wa siku faida anaipata kwa mauzo ya mchezaji kule anakokwenda na siko kwa mchezaji anakotoka.
Okay, hapo sawa.
Tunanielewa pointi yangu?
Nimekupata dokta.
Mimi nadhani haya mambo yanayoongelewa wakati mwingine ni uswahili tu wa kutotambua nini kinachotakiwa kifanyike, na ni kutaka kuleta pressure ambayo ni unnecessary. Mimi sioni kwa namna yoyote na namna yoyote ambayo Yanga inaweza ikazuiliwa eti na manager kwa sababu maslahi ambayo anaenda kupata mchezaji, si kweli, sio sawa.
Dokta,
Na kama itatokea hivyo,
Ndio. Ndio.
mchezaji anatakiwa ajiangalie pia. Kwa sababu asipoangalia atabakia sana Tanzania.
Okay. Kwa maana kwamba inawezekana msimamizi akawa anampoteza.
Exactly. Ndio maana nasema mchezaji ajiangalie, na asipoangalia atabakia sana Tanzania. Ndio comment yangu ya mwisho nataka kukuambia hii.
Sawa, Dokta, baki kwanza hapo, nitarudi tena kwako uweze kutusaidia katika hiki ambacho kinachoendelea, tupate mwarobaini wake. Zuberi, bila shaka umemsikia Dr. Jonas Tiboroha ametoa mtazamo wake.
Yasmin Razak ambaye anamsimamia Clement Mzize, shida ni nini? Hoja zake zina mashiko kipindi hiki
Yasmin Razak kwa Mzize alichagua mfupa, sasa anatamani steki.
ha?
Ndio maana kunaonekana kuna mkingamo.
Una maana gani kusema hivi?
Maana yake ni ndogo tu. Yeye ni sehemu, nafikiri daktari umemsikia, ni sehemu ya maslahi ya mchezaji, ndiko ambako yeye ananufaika.
Ndio.
Lakini Young Africans pia ni sehemu ya maslahi ya mchezaji, ndiko ambako wao wananufaika kwa sababu wana mkataba naye.
Okay.
Kwa ofa yoyote itakayoenda kwenye club, ofa yoyote itakayopita kwa mchezaji, lazima wafanye consensus ad idem.
Ndio.
Wote pande hizi watashiriki, upande wa mchezaji sambamba na mwakilishi wake, lakini upande wa club sambamba na maslahi yao. Sasa katika mpira uliobidhaika wanasema offer pressure ni kitu ambacho kinazingatiwa sana, kupandisha thamani ya mchezaji na mvuto wake sokoni wakati huo.
Okay. Ah.
Kwa hiyo lazima watu watengeneze faida, hawauzi tu kama maandazi ambayo yamelala, yatoke haraka yasije kapambana na yaliyopikwa asubuhi.
Mia ondoka nayo. Ah, okay.
Sasa anachokifanya Yasmin Razak na pressure anayoitengeneza ni kama Mzize auzwe kama maandazi yaliyolala, yatoke haraka yasikutane na yanayopikwa asubuhi.
Ah, okay.
Ile ni tatizo, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye yuko katika tabaka la nyota wa Afrika.
Sawa.
Hawa wengine wanaangalia thamani yake sokoni, mvuto wake sokoni. Kwa mfano Mzize huyu leo hata kama hataondoka Young Africans, kwa ofa zilizokuja thamani yake itapanda tena Young Africans.
Ndio. Eh? Sawa. Okay.
Iko hivyo. Lakini shida iko wapi? Shida ni aende kokote ama aende sehemu yenye maslahi kwa wote. Young Africans wanaangalia sehemu yenye maslahi kwa wote, kwa sababu huyu mchezaji ni mchezaji promising players ambaye mbele kuna consistency kubwa, thamani yake ipo juu. Ndio maana nikasema yeye yule ni mtu ambaye nafasi yake iko kwenye mfupa, anang'ang'ania steki kwamba awe sehemu ya kuratibu mauzo bila kujalisha kwamba kila upande utanufaika. Lakini kuna tatizo pia ambalo Jasmine nasema anaweza akamharibia mchezaji.
Ndio. Kivipi?
Unajua huu mwenendo wa kuonyesha kwamba klabu anayotoka ina shida, sio?
Kivipi? Kivipi? Ndio, ndio.
Wakati huo klabu na yenyewe inaangalia maslahi yake kupitia mchezaji kama alivyo yeye anavyotaka maslahi yake kupitia huyo mchezaji.
Mchezaji ndio.
Sasa kama ni sehemu ya management ya mchezaji kwa klabu ambayo umefanya nao biashara, kwa nini ulalamike kabla ya kukaa nao?
Ah, okay, kukaa na Yanga.
Yanga si ndio wako hao wanafanya nao biashara?
Sawa.
Maana yake fasili yake huyu anaweza kuwa msimamizi ambaye anamulika kwa tochi, hayupo karibu.
Ah, okay, kuna gap hapo.
Kwa hiyo anachukulia kwamba tunaonewa, lakini tunarejea pengine
Unataka kusema Yasmin Razak ni winga?
kwa mtindo huu anakuwa kama winga, kwa sababu mwisho wa siku huyu mchezaji si sehemu yenu, na hata kama ofa imekuja, nyinyi ndio haki yenu kukaa mezani kujua ofa ipi ya kweli, ipi ya uongo, katika kipindi ambacho ndio mnalinda hata faragha za mikataba ya mchezaji.
Acha bwana wewe, subiri. Eh. Ndio. Sawa.
Sasa kinachoendelea yeye anakuwa kama mtu anayekaanga mbuyu ili watafune, kwa sababu mwisho wa siku mtu anatakiwa kukaa mezani, ukiondoa yeye ni Yanga na Mzize huyo huyo.
Yanga ndio. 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 Sawa. Young Africans imekataa dili la dola 500,000, dola 600,000. Ilimekuja dili la 900,000 na milioni 1. Lakini huyu alikuwa hataki kule, alikuwa anataka aende kwenye dola 600,000. Mfano, ikitokea Young Africans kwa hivi sasa imefanya makubaliano ya dola milioni 1, Razak akamalizana na Mzize Okoko, kuna tatizo?
Hakuwezi kuwa na tatizo. Ndio maana nikasema vichwa vya biashara ya mpira vilivyopo Young Africans, vichwa vya biashara ya mpira vilivyopo Young Africans vinatengeneza kitu kinaitwa offer pressure, kama ambavyo unaona wakina Isaac kule Newcastle United, kama unavyoona Florian Wirtz alikuwa anatakiwa na Bayern, watu wakatengeneza offer pressure.
Ndio. Sawa. Ah. Ndio, ndio.
Watu wanachotaka ni biashara tena yenye faida, sio iuzwe tu ionekane biashara.
Lakini Razak amepambana naye sana huyu kijana.
Sio kupambana naye. Unajua umasikini wakati mwingine unataka kupata chochote.
Acha bwana bwana.
Unajua hela nyingi sana hiyo. Juzi tulikuwa tunajadili sisi sote hapa tulikuwa tunajadili dola 500,000, sio kama pesa nyingi.
Ndio.
Leo inakuja ofa ya milioni 1 dola.
Dola milioni 1 hiyo.
Sasa kama hawa watu wangekuwa hawapose na offer pressure, thamani inakujaje? Na wakipose hawa wanaweza kupanda juu.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu thamani ya mchezaji ni mvuto wake sokoni na nguvu yake inaonekana sokoni. Lakini inaonekana sisi tuna watu wanataka kuuza wachezaji kama maandazi yaliyochacha, yatoke haraka asikutane na mengine. Ndicho ambacho kinaleta shida. Lakini kingine, tunao ugeni wa kushuhudia wachezaji wetu wanatakiwa kwa thamani kubwa.
Yeah.
Nakupa mfano, msimu huu kwa mara ya kwanza katika nchi hii ndio tumesajili wachezaji wasiopungua watatu kwa zaidi ya bilioni 1 kwenye hivi vilabu vyetu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Unadhani vyenyewe vitakufanyia hizo biashara?
Lazima ifanye.
Lazima vitulie na offer pressure, na hata wao Wanafanywa hivyo wakienda kununua wachezaji kwenye matabaka mengine.
Okay.
Kwa hivyo wakati mwingine ni zaidi tu ya kutoka mitandaoni kulalamika. Kwa mfano, mimi nikimtazama Jasmine Razak ni kama ana rekodi ya kutengeneza malalamiko bila uhalisia wa kile anachokidai.
Ndio.
Kwa mfano, hawa ndio walimpoteza Faisal wakati ule hapo, mpaka Mheshimiwa Rais kaingilia kati.
Ndio. Acha bwana Zuberi. Acha bwana Zuberi bwana.
Mchezaji na mkataba wanataka kuleta huruma kwenye jamii. Huruma, anaonewa. Huyu sio mlezi, wale ni watu wake wanafanya nao biashara. Anaonewa vipi?
Ala.
Mfanyakazi anaonewaje na taasisi kama mkataba mbovu? Kwa hiyo anaonewa, hataki kuuzwa.
Ah, okay.
Kuuzwa thamani yake inapanda na biashara yake sokoni na hicho kitu alichokitengeneza. Kwa hiyo hata akibaki thamani yake itapanda. Unataka kuniambia Mzize wa miaka mitatu nyuma ndio anacholipwa Young Africans leo?
Hapana.
Sasa hizi ni biashara inaongezeka, na hawa wangekuwa wanatengeneza mivuto ya biashara, lakini kinyume na hili manake wanatengeneza taharuki.
Value inaongezeka. Yeah.
Nilitegemea miongoni mwa vitu vya kumuuliza shida, hakuna biashara nyingine zaidi. Sasa tuone, juzi nilikuwa nataja ofa ya Al-Masry na nilikuwa mimi na wewe hapo tunamhoji hapa, dirisha lishafungwa Al-Masry, sawa?
Ile ambayo dirisha lishafungwa kule. Dirisha lishafungwa kule. Yes, Ramis.
Dola ngapi ilikuwa imetajwa?
Ilikuwa dola 600,000.
600,000.
Yeah.
Hii inakuja dola milioni 1.
Milioni ndio.
Kwa hiyo watu wana target soko na thamani ya kitu kinachouzwa kuliko kutaka kumuuza tu kama mbuzi anayeumwa au tumuuze asitufie ndani.
Oh, haya maandazi inabidi watoe.
Lazima watu waangalie thamani na kinachotakiwa, lakini pia mazingira.
Ah.
Kwa ndio maana kusema mimi nikitazama, huyu ni mtu ambaye anataka steki wakati kachagua mfupa.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Yasmin Razak kwa kweli, yani akachagua mfupa anang'ang'ania apewe steki.
Ya nataka mchanganyiko.
Sasa wewe sehemu yako mfupa, tulia huko huko.
Okay. Ah, okay.
Yeye atapata kitakachopatikana, lakini kwa maridhiano ya pande zote tatu. Huwezi kumuuza wakati kila upande unataka kunufaika. Kwa hiyo ni win-win situation katika hiyo.
Ni kwamba Yanga sasa ina haki pengine kumuuza au kukataa kabisa.
Wao wana mkataba naye na wakikataa, maana yake wataingia thamani ya mchezaji.
Akisema anavunja Clement,
Sawa, atavunda kwa maslahi ya Young Africans. Hata angekuwa ndio mimi na timu yangu MKALABOKO.
au inabidi awe na sababu.
Sasa kuvunja mkataba sina bwana, sikiliza. Thamani ya mkataba, kwa sababu mkataba unatoka na terms kwamba mimi naweza nikaununua. Bwana sikilizeni sasa, kwa hiki bwana thamani yake chukua mzigo niondoke.
Yule mama ameenda mbali na kusema kuna kipengele, amesema kwamba uhakika wa kuvunja upo, acha kijana apambanie taifa.
Sawa, atauvunja kwa thamani ambayo yeye anatakiwa kuvunjiwa, atalipwa. Akiuzwa kwa thamani ambayo kila mmoja ataridhika. Hakuna mkataba ambao unakwenda kama jela mpaka umalize miaka yako. Sasa ni kwamba akiuvunja kwa mazingira yale ya maridhiano.
Jela kwenyewe kuna msamaha wa rais Tanzania.
Sawa. Kwa hiyo katika muktadha huo, na ndio maana nikasema mimi naona kama yeye anang'ang'ania steki wakati yuko kwenye mfupa. Nadhani angekaa na kuona hilo na kwenda. Lakini ni kwa sababu tu kama taifa pia tunao ugeni wa kuuza wachezaji nje. Kwa akitokea mchezaji nje hata 100,000 auzwe. Ageni ukishasikia anatakiwa nje tu hata kwa 100,000 kule kuna kodi huko nje huko.
Ndio. Ndio, ndio, yeah.
Unajua unaenda taifa la kigeni kuna vibali vya kazi.
Ndio. Yeah, ni kweli kama sisi.
Watu wanazingatia hivyo.
Ndio.
Sasa sio kwenda tu analipwa mshahara dola 15,000. We, kuna kodi, vibali vya kazi, lazima uende kwenye mishahara ambayo reasonably. Na ndicho kitu ambacho pengine kingekuwa kinatazamwa na wengi.
Kwa Yasmin Razak ni kama anataka
Yeye yupo kwenye mfupa anataka kupata steki. Sasa usichagua mfupa, wewe kula kongoro hilo hilo, kongoro hilo hilo.
Kogolo.
Kama umechagua kongoro, kula kongoro.
Acha bwana.
Kama supu ya mkia, kula hiyo hiyo. Sasa huko na supu ya mkia, huko unataka utumbo.